Sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo unakwepo. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF ametoa angalizo juu ya baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wametoka ama wameondoka kuelekea huko makwao, lakini pia akiwemo kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans pamoja na kocha wa viungo wa Young Africans na David Molinga ambaye pia anatajwa kwamba pia anashughulikia masuala yake ya kuweza kusafiri. Huenda wakisafiri ama waliosafiri hawatakiwi kuweza kurudi hapa nchini Tanzania. Kwa nini? Utamsikia hapa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, namzungumzia Wallace Karia ambaye amesema kwamba wao shirikisho hawakutoa likizo, kwa hiyo wale ambao wameondoka hawatakiwi kuweza kurudi. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo unakuwepo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Jumapili tulivu kabisa, huku unaendelea kusindikizwa na taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara haiendelei kwa sasa, lakini taarifa zinaendelea kuweza kukufikia, na nayo taarifa ambayo inamhusu rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, anaizungumzia TFF, Wallace Karia, bosi mwenyewe ambaye ndo anaongoza shirikisho hilo ama ndiye ambaye yuko pale, ametoa tamko ama hili ni kama angalizo kwa wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi ama baadhi ya watu ambao wapo kwenye vikosi tofauti tofauti ikiwemo Young Africans ambayo walithibitisha pia kupitia kwa Antonio Nugaz kwamba kocha wao amesafiri. Sasa Wallace Karia anasema kwamba wao hawakuweza kutoa likizo. Sikiliza hapa na huenda hawa wasiweze kurejea ama watazuiliwa kuweza kuingia hapa nchini Tanzania. Wallace Karia.
Tumetoa mapumziko kama vile serikali imeelekeza, lakini tunawarai vilabu, viongozi kwamba hatukutoa likizo, na nimeshapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vilabu ambavyo vina wachezaji wa kigeni au wafanyakazi wa kigeni wanafanya matayarisho ya kuwaruhusu kwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo itakuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali, kwa sababu watakapoenda nje, sisi tutawasiliana na vyombo vya serikali, hatutawaruhusu tena kurudi hapa hata kama huo muda utakuwa umepita, kwa sababu kama tutawaruhusu kuingia wakati huo muda umepita, itakuwa tunafanya mchezo. Si ajabu tayari kutakuwa kuna hali ya unafuu, lakini wao wametoka huko, hatujui wanatoka wapi. Kwa hiyo hatutaweza kuwaruhusu. Tutawasiliana sisi wenyewe, tutawaruhusu kushiriki kwenye michezo yetu, lakini pia tutawasiliana na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba hatutawaruhusu kurudi tena nchini katika kipindi hiki ambacho tutakuwa kwenye tahadhari, kwa sababu sio huo mwezi mmoja tu ambao tutakuwa tukae kwenye tahadhari. Huu mwezi mmoja ni mwezi wa kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi yasiyo yanaendelea. Hali ikiwa nzuri, tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za kawaida. Sasa tukiendelea shughuli zetu za kawaida wakati tulishawaruhusu watu wakaenda kwenye nchi zao, hatujui tahadhari iliyo kwenye hizo nchi au hizo nchi zimeathirika vipi, sema kweli itakuwa tunaleta mchezo.
Ni Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka Tanzania hapa na izungumzia TFF, ambaye amesikika na kusema kwamba wachezaji wote wa kigeni ambao wanatumikia timu za hapa nyumbani nchini Tanzania kama wameondoka hawaruhusiwi kuweza kurudi tena nchini kwa ajili ya tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Baadhi ya nyota ambao wameelezwa kwamba wamesafiri ni pamoja na Meddie Kagere kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa Young Africans amesafiri kocha wa viungo ama namzungumzia mmoja wa makocha kutoka kwenye kikosi cha Young Africans Riedoh Berdien, ambaye pia ameelekea Afrika ya Kusini, pamoja na kocha mkuu Luc Eymael pia ambaye Antonio Nugaz alieleza kwamba pia ameelekea Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa maelekezo ama maelezo ambayo yametolewa na rais wa shirikisho, nafikiri yameweza kueleweka ama yamekaa vyema zaidi. Na Young Africans watakuwa wahanga kama tamko hili ambavyo limetamkwa kama likitekelezwa, maanake ni kwamba Young Africans watakuwa wahanga kwa sababu kocha mkuu hayupo, lakini pia kocha wa viungo na yeye hayupo, lakini pia baadhi ya wachezaji akiwemo David Molinga Falcao pia ambaye anatajwa kwamba huenda akasafiri naye kuelekea nchini Ufaransa kwa ajili ya kuweza kuiona familia yake. Kwa hiyo unaweza ukatazama hao wote ni watu muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans, sana sana kocha wa viungo, lakini pia kocha mkuu namzungumzia Luc Eymael. Wakati huu ambako ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, hivyo baadhi ya timu nyingi ama klabu zetu zimeweza kuvunja kambi na kuweza kuwapa wachezaji wao mapumziko kwa ajili pia ya kuweza kuonana na familia zao. Kocha wa viungo kutoka kwenye kikosi cha Young Africans Riedoh Bardien anasema kwamba ameondoka nchini kwenda Afrika ya Kusini kuweza kuungana na familia yake baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kusimama kwa siku 30 kutokana na tishio la virusi vya ugonjwa wa corona. Amezungumza mwenyewe jana kutoka Afrika ya Kusini kwa njia ya simu Riedoh Bardien, na amesema kwamba kipindi hiki si cha kusafiri, lakini amelazimika kuondoka kutokana na afya ya mke wake ambaye anatarajiwa kuweza kujifungua mtoto. Namnukuu hapa, anasema kwamba nashukuru kwamba nimefika salama, nimejitahidi kujilinda nikiwa njiani na hata hapa nyumbani, lakini nitakuwa makini na tahadhari ya corona, alizungumza Riedoh Bardien ambaye ni kocha wa viungo kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na kusema kwamba atakuwa Afrika ya Kusini kwa muda wa wiki mbili ama majuma mawili, baadaye atarejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuendelea na programu zake ama kuendelea na ratiba zake na mabosi wake wa Jangwani. Kocha huyo ambaye alijiunga pia na Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili ama mwezi Januari mwaka huu 2020 baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kuvunja benchi lote la ufundi lilokuwa likiongozwa na kocha Mwinyi Zahera, raia kutokea DR Congo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, lakini kwa mujibu wa Wallace Karia, kama ambavyo ameweza kusisitiza ni kwamba hawato ruhusiwa tena kuweza kuingia baada ya wao kuweza kusafiri ama baada ya wao kuweza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tahadhari imekuwa ni kubwa, lakini pia huko nje kidogo kuingia huku ndani ndo imekuwa kasheshe na imekuwa ikitaarifiwa kwamba watu wakisafiri basi wanatakiwa kuweza kufanyiwa vipimo, na kama watafika wanatakiwa kuweza kupelekwa karantini ambako huko watahudumiwa ama watakaa kwa siku 14 kwa ajili ya kuweza kutazama kama watakuwa na maambukizi na kuweza kufanyiwa vipimo kwenye karantini hiyo. Na baada ya hapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara nafikiri itarejea sasa baada ya siku hizo 30 ambazo zinatajwa ama siku ambazo zilitengwa na serikali kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari, lakini pia tunaweza kujikinga kuhusiana na ugonjwa huo wa hatari. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tamko limetoka, na Young Africans nafikiri watakuwa wahanga wakubwa endapo tamko hili lilotolewa likafanyiwa kazi. Maanake ni kwamba endapo watakaporejea kocha Luc Eymael pamoja na msaidizi wake ama kocha wa viungo na mzungumzia Riedoh Bardien watatakiwa pia kuweza kufanyiwa vipimo kwa taratibu kama ambavyo zilivyo, lakini pia kama watagundulika na virusi ama maambukizi ya ugonjwa huo, basi wanatakiwa kwenda kukaa siku 14 karantini kwa ajili ya kuweza kuangalia hali zao ama kwa ajili ya kuweza kujitazamia huko, na baada ya hapo ndipo wataruhusiwa sasa kuweza kujichanganya na watu wengine. Serikali ilitoa siku hizo kwa kukadiria kama maambukizi yatakuwa yamekwisha kupungua, lakini pia pengine kunaweza kukaa kumeshakwisha kupatikana suluhisho la namna gani ya kuweza kuepukana ama namna gani ya kuweza kutibu ugonjwa huo wa corona. Kwa sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo yameendelea kutolewa ni kwamba ugonjwa huo bado haujapatiwa dawa ama bado dawa haijapatikana, lakini kinachofanyika ni kwamba baadhi ya dawa ambazo zinatajwa ndizo ambazo zitakuwa zikitumika. Hii ni kwa mujibu wa maelekezo ambayo wamekuwa wakitoa wataalamu wa masuala ya afya. Mimi sio mtaalamu sana, lakini hayo ndiyo maelekezo ambayo yanatolewa. Kwa hiyo tusubirie baada ya siku 30 zitakavyokuwa zimeweza kumalizika, lakini pia tuendelee kuweza kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huo, na kama huna ulazima wa kutoka ama kama huna ratiba ya kutoka, ni heri ama ni bora ukasalia tu nyumbani na usitoke mpaka wakati ambao serikali labda itatoa tamko lingine kuhusiana na ugonjwa huo. Kwa hiyo endelea kuchukua tahadhari, lakini pia endelea kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wataalamu wa masuala ya afya na shirika pia la afya duniani, naizungumzia WHO. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziweze na kufikia popote pale ambapo unakuwepo. Ni Jumapili huku unaendelea kuweza kupatiwa taarifa ama unaendelea kuweza kufahamu ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua hatamu. Maoni yako muhimu sana, yaandike hapa. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikutakie wakati mwema.